Mheshimiwa Baba Askofu, niweke mbele yako historia fupi tu ya usharika wa Kingereka. Usharika wa Kingereka ulikuwa kwanza mtaa wa usharika wa Hai mjini kuanzia mwaka wa 2005. Wakati huo ulikuwa na Wakristo 73 chini ya Mchungaji Dominic Lema. Ibada ilikuwa ikifanyika katika kibanda cha Mwinjilisti Isaya Mjinga. Wazee wa usharika wakati huo walikuwa Mzee Manuel Masawe, Kumbuka Swai, Jonas Lema, Musa Kotima, Abai Kunda Munuo, Lois Nabunika, Raheli Shuma, Estomi Masawe, Mary Luheta, Will Geoffrey Mushi, Wineva Makupa, Elisimbo Masawe, Patrick Makule, Laitidora Kweka, Peter Mkumbo na Neema Mwani. Mwezi Agosti 2005 kiwanja hiki tulipo sasa kilipatikana chini ya Mzee Jonas Lema, Musa Kotima, Kumbuka Swai na Mama Nabunika na Peter Mkumbo. Tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka wa 2005 harambee ya kwanza ya ujenzi wa kanisa hili ilifanyika na mgeni rasmi akiwa Musa Kotima akishirikiana na Dr. Anandumi Ndosi. Siku hiyo walipata jumla ya shilingi milioni 6,500,000. Kazi ya ujenzi wa jengo hili ilianza Machi 2006 na hadi 2015 ilikamilika na ikazinduliwa rasmi na Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Martin Shao akishirikiana na aliyekuwa mheshimiwa msaidizi wa wakati huo, Mchungaji Dr. Frederick Onaeli Shoo. Mtaa wa Kingereka kuwa usharika. Mheshimiwa Baba Askofu, wazo la Kingereka kuwa usharika lilitoka mwaka 2011 ilipopatanwa katika baraza la usharika wa Hai mjini ugawanyike na kuwa sharika tatu ambazo ni usharika wa Hai mjini, usharika wa Geza Ulole, usharika wa Kingereka. Mawazo hayo yalitolewa chini ya aliyekuwa mkuu wa jimbo hayati Mchungaji Loka Mushi na Mchungaji Dominic Lema akiwa mchungaji kiongozi wa usharika huo wakati huo. Baadaye mawazo hayo yalisimamiwa na Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Martin Shao na katibu mkuu wa wakati huo hayati Bwana Julius Mosi. Usharika ulizinduliwa rasmi na wewe Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Fredrick Onaeli Shoo tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2015. Mpaka sasa usharika una jumla ya Wakristo 1350 watu wazima na watoto 1500. Wachungaji na wainjilisti waliotumikia usharika huu wa Kingereka tangu kuanza kwake. Kwanza alikuwa ni Mzee Dominic Lema, Mchungaji Isaac Kimaro, hayati Mchungaji Aminirabi Swai akiwa pia mkuu wa jimbo, Mchungaji Happy Mbowe, Mchungaji Goodluck Kwayu, Mchungaji Gladness Urono, Godbless Urono, Mchungaji Daniel Mwasha, Mchungaji Lucy Masawe, Mchungaji Piniel Malio ambaye pia ni mkuu wa jimbo, Mchungaji Martha Usiri, Mchungaji Simon Kawa na sasa Mchungaji Cryson Munisi na Mchungaji Nelson Minja. Wainjilisti walikuwa William Lema, Mwinjilisti Ombeni Masawe, Mwinjilisti Naomi Mushi na Mwinjilisti Esther Swai. Sasa kazi zinazoendelea hapa usharikani. Jengo la ibada mtaa wa Sayuni. Jengo hili lilianza kujengwa mwaka 2018 chini ya Mchungaji Daniel Mwasha. Mpaka sasa jengo lile limegharimu jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 312. Inakusudiwa mpaka litakapokamilika litagharimu shilingi bilioni 1 na milioni 200. Mheshimiwa Baba Askofu, washarika wa Kingereka kwa umoja wao wanafanya kazi kwa moyo mkuu kuhakikisha jengo hili linaendelezwa mpaka likamilike kwake. Jengo la ibada ya watoto mtaa wa Neema. Jengo hili ni la mbao na watoto wetu wanapata huduma hapo. Lengo ni kujenga jengo zuri la kisasa la kudumu ili baadaye uwe mtaa kamili.
Wa usharika huu wa Kingereka, jengo la ibada ya watoto mtaa wa Emmanuel. Mheshimiwa Baba Askofu, wazo la kujenga jengo la ibada ya watoto hapa Emmanuel lilianza mwaka 2016 chini ya aliyekuwa mchungaji kiongozi wakati huo, hayati mkuu wa jimbo Aminirabi Swai. Hata hivyo, kwa ajili ya majukumu mengi halikuweza kufanyiwa kazi au utekelezaji kwa wakati wake. Mwaka wa 2022 chini ya aliyekuwa mchungaji kiongozi lakini pia mkuu wa jimbo la Hai Mchungaji Biniel Malio, ambaye alikuwa mchungaji kiongozi, wazo hili liliibuliwa tena na vijana wa kwaya ya Maranatha chini ya uongozi wa mwenyekiti wao Moses Njakwa, na kwa kuomba kufanya uzinduzi wa DVD yao na fedha zitakazopatikana zianze jengo la watoto. Katika harambee hiyo vijana hao walipata jumla ya shilingi milioni 19,296,000, na kazi ya jengo hili ilianza rasmi tarehe 1 mwezi wa pili mwaka jana 2023 kwa kupigwa rato na mkuu wa jimbo Mchungaji Biniel Malio. Kazi ya ujenzi chini ya Mchungaji Cryson Munisi, Mchungaji Nelson Minja, wainjilisti William Lema, mwinjilisti Naomi Mushi na mwinjilisti Esther Maswai kwa ushirikiano mkubwa na baraza la wazee, kamati ya majengo ikiongozwa na mwenyekiti wetu Bwana Evokadi Tarimo na washarika wote kwa umoja wao wamefanya kazi usiku na mchana kuhakikisha watoto watapata nyumba nzuri ya kuabudia. Jengo hilo lina umri wa mwaka mmoja na siku 20. Mheshimiwa Baba Askofu, jengo ulilofungua leo limegharimu jumla ya shilingi milioni 181 ikiwa ni michango ya washarika wa ndani tu na nguvu kazi. Tunawapongeza sana washarika wa Kingereka kwa umoja wenu. Jengo la BCC. Mheshimiwa Baba Askofu, wazo la kujenga jengo la BCC lilitokana na heshima tuliyopewa na ofisi yako na ofisi ya jimbo letu kwamba huduma ya BCC kijimbo ianzishwe na kuzinduliwa katika usharika wa Kingereka. Baraza la usharika walipokea wazo hilo kwa moyo wa furaha, na washarika walipopelekewa jambo hilo walipokea pia kwa moyo wa furaha, na ndipo wazo la ujenzi wa jengo la BCC likaanza. Ujenzi wa jengo hili ulianza tarehe 1 mwezi wa pili mwaka wa Bwana wa 2024. Mpaka sasa jengo hili limegharimu jumla ya shilingi milioni 58. Kati ya hizo ofisi yako Baba Askofu kupitia kitengo cha BCC wametusaidia na kutushika mkono kwa jumla ya shilingi milioni 17. Mpaka sasa, mpaka litakapokamilika linakusudia kugharimu fedha za Kitanzania milioni 324. Tunamshukuru Mungu sana aliyetuwezesha kufikia hatua hii. Mheshimiwa Baba Askofu, ni matazamio yetu kuwa jengo hili liwe limekamilika ifikapo mwezi wa Agosti mwaka huu wa 2024. Ila tunaona changamoto moja inayoweza kutuchelewesha, nayo si nyingine ni hapo kwenye paa. Paa la jengo hili linakusudiwa kugharimu milioni 39, likiwa ni mabati, mbao, ufundi, misumari na kila kitu. Mheshimiwa Baba Askofu, wewe ni mtu mkubwa na neno la Mungu kinywani mwako lina nguvu sana. Kila utakayemwambia afanye kitu atafanya. Ukisema neno tu, hilo paa litakamilika na zile jitihada zetu zinaweza kuwa na maana kubwa. Na lengo tu ni hawa watoto wetu tunaowaona wanavyohangaika. Walianza kwanza hapa kanisani, tumewapatia lile jengo pale, tunatamani wakae mahali ambapo ni rafiki kwao. Sisi washarika wa Kingereka tunaahidi kuendelea kufanya kazi hii kwa bidii kubwa, kwa nguvu zetu zote, ili tufikie malengo tuliyojiwekea.
Mheshimiwa Baba Askofu, tunalo ombi lingine kwako. Muda mfupi tuliokaa na watoto hawa tumegundua kuwa wengine wana uwezo kabisa wa kuingia kwenye shule, maana wengine tumewaingiza kwenye darasa la chekechea na wameweza kuketch up na kutembea na wale wengine. Kama itakupendeza Baba Askofu, tuanze kufikiri mchakato wa kuanzisha shule maalum kama ilivyo shule ya Faraja kule Sabuko, lakini hiyo ikiwa jumuishi ili iweze kuwaleta wote pamoja na kutusaidia gharama za uendeshaji, kwa sababu kwanza maeneo ya kujenga shule kama hiyo tunayo, nguvu za washarika hawa bado ni kubwa na wangetamani kufanya hilo. Ukisema neno Baba Askofu, tutaanza kufikiri jambo hilo la kujenga shule ya watoto wa aina hiyo, shule maalum kama ya Sabuko, lakini pia ikiwa jumuishi kuweza kuendesha gharama zake. Maeneo tunayo. Shukurani. Sisi washarika wa Kingereka tunamshukuru Mungu kwa ulinzi na baraka zake kwetu za siku kwa siku. Tunakushukuru wewe Baba Askofu na ofisi yako kwa msaada na ushauri tunaopata mara kwa mara toka katika ofisi yako. Tunamshukuru mkuu wa jimbo Mchungaji Biniel Malyo na msaidizi wake Mchungaji Dominic Mushi kwa maelekezo na ushauri ya mara kwa mara katika usharika wetu. Tunashukuru kitengo cha BCC ofisi kuu kikiongozwa na Diakonia Kaaya kwa jinsi ambavyo wamekuwa pamoja nasi na ukaribu wa ajabu kila siku kuhakikisha jambo hili litafanikiwa. Ninamshukuru mchungaji mwenza Nelson Minja kwa ushirikiano mkubwa anaonipa katika majukumu haya, baraza la wazee, watumishi wote na washarika kwa jinsi ambavyo kwa umoja wetu na kwa furaha wanafanya kazi na hawaonyeshi nyuso za kuchoka. Ninawashukuru wadau wengine wa maendeleo katika usharika wetu huu ambao wametuunga mkono katika kazi zote tunazozifanya mahali hapa. Na hapa nitaje wachache tu, lakini tuna wengi zaidi, wale ambao wanatushika kila mara kwa hapa karibu. Taje Bwana Amini Eliseko ambaye kwa kweli hapo tulipozindua nyumba ya watoto na kujenga jengo la BCC ulikuwa kichuguu na mlima mkubwa, lakini baba huyu kila mara tulipokwenda ametupa mashine ya kubomoa milima iliyokuwepo na ikawezekana kuweka majengo haya. Mheshimiwa Jeni Muro ambaye alianzisha harambee mahali hapa na inaendelea pia kufanya kazi. Ndugu yetu William Nkya alianzisha harambee kule Sayuni na inaendelea na kazi. Dr. Lema wa Rabininsia Dar es Salaam ambaye kupitia mkuu wa jimbo aliweza kufanya kazi katika jengo hilo la Sayuni, na Bwana Emmanuel Shuma wanaoshirikiana kwa pamoja kuhakikisha lile jengo linaendelezwa. Na hapa nisimsahau Mzee Benjamin Mengi ambaye amekubali kutunza mazingira garden katika usharika wetu wa Kingereka. Mheshimiwa Baba Askofu, ili kuonyesha moyo wa kumtumikia Mungu na kuthamini wajibu huu uliotupa wa BCC, leo washarika hawa wamejipanga kila mmoja kukushika mkono kwa shilingi 30,000, na lengo ni ili jengo hilo la BCC lifikie Agosti tuwe tumehamia. Kwa leo tukipata milioni 35, kazi ya ujenzi wa matofali itakuwa imeisha. Tunaomba wadau wengine mtuunge mkono pale mtakapojisikia kutuunga mkono. Tunawashukuru ninyi nyote mliofika kujumuika nasi katika matendo haya ya baraka katika ushirika wetu. Ninawatakia safari njema na baraka za Mungu mnaporudi makwenu. Kipekee tunaishukuru kamati ya maandalizi chini ya uongozi wa mzee wetu Caleb Ndosa kwa kazi nzuri mlioifanya. Mungu awabariki wote. Kwa heshima naitoa Mchungaji Cryson Munisi, mchungaji kiongozi wa usharika wa Kingereka.